Hii si mara ya kwanza ya Fayma kuhisiwa ana ujauzito, na watu wengi wanasema kwamba huenda ujauzito huu ni wa Rayvanny kwa sababu sasa hivi Rayvanny anasemekana kuwa karibu tena na Fayma, na kuna picha mbalimbali ambazo tuliziona siku ya birthday ya mtoto wa Fayma na Rayvanny alikuwepo hapo hapo, hivyo watu wengi wakaanza kuhisi kwamba huenda sasa hivi Fayma na Rayvanny wamerudiana. Lakini cha kushangaza zaidi, toka siku ile ya birthday mpaka leo hatujakutana na picha yoyote, hatujakutana na video yoyote ambayo inaashiria kama ni kweli Fayma na Rayvanny wamerudiana. But mpaka sasa hivi kuna viashiria mbalimbali ambavyo vinaonyesha kama ni kweli kabisa Rayvanny amerudisha moyo wake kwa Fayma, kwa sababu ukiingia Instagram, Fayma amekuwa akitumia nyimbo mbalimbali za Rayvanny kwenye video mbalimbali ambazo amekuwa akiposti. Sasa hivi Fayma utakuta akisikiliza nyimbo za Rayvanny. Sasa leo kuna hii video ambayo Fayma ameposti, na hii video imeleta gumzo kubwa sana. Mwanzoni kuna baadhi ya watu wakasema kwamba hapana, Fayma hana ujauzito, ni jinsi tu ambavyo ameonekana kupitia hizo picha na hizo video. Lakini leo kupitia hii video ambayo imeleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram, watu wanasema kweli Fayma anawezekana kuwa ni mjamzito, na hadi sasa hivi akiposti comment mbalimbali kuna baadhi ya watu wanamuita Mama Kijacho, na moja kati ya mtu ambaye anamuita Fayma Mama Kijacho ni Munalove. Munalove amekuwa akicomment post mbalimbali za Fayma na pale chini anakuwa anaandika Mama Kijacho. Sasa leo hii kuna hii video ambayo Fayma ameonekana amekaa kwenye kochi na hapa tumboni hapa kama amekuwa ameziba hivi, na watu wanasema hapa Fayma ameziba ujauzito wake ili tu usionekane, lakini ukweli ni kwamba sasa hivi Fayma ni mjamzito na huenda akaweza kujifungua hivi karibuni. Hebu tazama kwa makini kabisa hizo picha na hizo screenshot ambazo nimezichukua moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, ambayo watu wengi wanahisi kwamba sasa hivi Fayma ni mjamzito na huu ujauzito si wa mtu mwingine bali ni wa Rayvanny. Sasa jibu linakuja moja tu, kama ni kweli huu ujauzito wa Rayvanny, basi Rayvanny na Fayma hawajarudiana juzi tu hapa ambapo watu wengi wanahisi kwamba ile ndio siku ambayo Rayvanny na Fayma walirudiana. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Rayvanny na Fayma walirudiana siku ile ambayo ilikuwa ni birthday ya mtoto wao yule, lakini ukweli ni kwamba huenda walirudiana kutoka siku za nyuma kidogo, kipindi kile ambacho Paula alikuwepo masomoni, na ukweli Mange Kimambi alishawahi kusema kwamba Fayma na Rayvanny walikuwa wanakutana mara kwa mara na wanaonana mara kwa mara, lakini hawakutaka iweze kuwa public, walikuwa wanakutana kisiri na kuonana kisiri. Lakini sasa hivi mambo ndo hivyo, siri haifichiki milele, kwa sababu ndo hivyo Fayma anaonekana ni mjamzito na watu wengi wanahisi kwamba huu ni ujauzito wa Rayvanny. Hii ni taarifa ya furaha sana kwa mashabiki wote wa Fayma pamoja na Rayvanny, watu wote ambao walikuwa wanaomba juu chini Fayma aweze kurudiana na Rayvanny, na sasa hivi ombi lao limekubaliwa. Fayma amerudiana na Rayvanny na inasemekana kwamba huu ujauzito wa Fayma sasa hivi ni wa Rayvanny. Ni taarifa ya furaha, ni taarifa ambayo watu wengi sana wamefurahia, lakini mpaka sasa hivi hatujapata tangazo rasmi kabisa kutoka kwenye familia ya Fayma pamoja na Rayvanny kama ni kweli wanatarajia mtoto hivi karibuni au la. Huenda amenenepa tu. Mimi na wewe, hayo ni jambo la kusubiri na kuona familia inasemaje. Lakini taarifa nyingine ambayo bado inafurahisha watu wengi ni ile pete ambayo Fayma ameweka pale juu kwenye bio yake. Watu wengi wanasema sasa hivi Fayma inawezekana ameahidiwa mambo makubwa sana na Rayvanny, kwa sababu hadi hatua ya kuchukua muda na kuweka pete pale kwenye bio pale na kwa chini pale ameandika Taken, moja kwa moja inaashiria kwamba sasa hivi Fayma na Rayvanny wapo katika mahusiano mazito kabisa, mahusiano ambayo yapo serious na muda wote tusikilizie, huenda kukawa kuna ndoa kati ya Rayvanny pamoja na Fayma. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema kabisa, na hapo chini kuna alama kengele, utabofya alama kengele, na pembeni hapo kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.